Sasa unataka tuingie kwenye elimu za watu. Siku hizi watu wanakwenda mpaka Arabuni, shekhe, huko na kupata mapesa na nini, wana vipindi kwenye maredio na matv eh? Fikra nzima ya mtu kupandisha shetani zaidi kwetu sisi imeelezwa kwa mujibu wa mila za Kiswahili, haikuelezwa kwa mujibu wa dini kwa miaka mingi sana. Na ndio maana zamani ilikuwa mambo yote ya kupandisha mashetani nini wanapelekewa waganga wa kienyeji, mashekhe walikuwa hawashughuliki nayo, mpaka walipoanza kuzuka watu katika nchi za Kiarabu kwamba sasa wanatibu kwa Qur'ani. Tena elimu ile imeanza kwenda kwenda, imeingia na huku kwetu, wanasoma soma vitabu na nini, wanaingia kwenye mambo hayo. Sasa anamsomea, anampandishia, anamfanyia ruqya na mambo kama haya eh? Hatusemi hayakuwepo, yamekuwepo miaka mingi, lakini kwetu kulikuwa sana yanafanywa na waganga wa kienyeji. Kwa hivyo maelezo yetu mengi tunayoyapata yanatoka kwanza kwenye msingi wa uganga wa kienyeji, halafu tena ndio tunakuja kuyaweka katika msingi wa dini. Yana athari kubwa sana. Ndio maana unasikia huyu ana mshipa wa mwana mimba. Nini mshipa wa mwana mimba? Huyu ana jini mahaba. Jini mahaba ndio nini? Huyu ana jini mkole, tena mkole wa kwao. Huyu ana jadi. Umenifahamu? Huyu ana subiani. Usikie jini linaitwa subiani, mame chanje. Sasa haya yote yamekuja zaidi kwa taratibu za kimila. Sasa watu waliokuja sasa kwenye dini, wengine wanafanya uchambuzi kuyatofautisha baina anavyoelezwa kimila na anavyoelezwa kidini. Wengine hawafanyi uchambuzi, wanakupeleka moja kwa moja kwa moja. Kwa mfano, kuna mti unaitwa mwingajini. Unaujua? Unaujua mwingajini? Na unajua unavyofanyiwa kazi zake? Sasa mwingine anakuwa wakati huo yuko kwenye Qur'ani na hadithi, waomba kanitafutie mwingajini au mfukuzi. Sasa swala kutumia mwingajini na mfukuzi ni la kimila zaidi, halijakaa kwenye dini, lakini wanachanganya. Wengine wanaleta moja kwa moja bila kuchanganya. Sasa msimamo sahihi wa dini ya Kiislamu katika mambo haya ni nini? Msimamo sahihi ni kwamba mambo haya yapo ya mtu kusumbuliwa na viumbe wengine, yapo, lakini yanapotolewa maelezo yanakuzwa kuliko ule uhalisia wenyewe, na kila ukianza kuhangaika unapata vitisho vya ziada, wanakutisha zaidi na zaidi na zaidi, unazidi kuchanganyikiwa. Kumbe kuwepo kwake wala hakuna tabu kubwa sana kwa mtu aliyekuwa mu'min aliyesimama kwenye mstari sawa sawa. Ngoja nikupe mfano. Kwani mwindaji anaogopa mbwa? Mvuvi anaogopa mkunga? Eh? Mkunga anamuona ni samaki tu wa kawaida. Hasa kuna watu ukichukua huyu tandu, unamjua tandu lilivyo? Wa mpira yule umenunua siku ya sikukuu, umemtia mkononi vyafuka mrusha ghafla, anaweza taka chagawa kwa tandu tu wa mpira. Wengine akimwona mende tu, wengine acha mende kidonda. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaomba omba, anadonda baya halifungi dawa. Akifika, bwana nisaidie shilingi 1000 nikanunue dawa, yani naumwa. Wapi? Anakuonesha hiyo. Basi hii 1000 nenda. Unaogopa kidonda, unatoa shilingi 1000. Siku moja mimi aliniletea, bwana mimi naumwa nataka dawa. Nini kidonda kanifungia? Kebebu pandisha nguo zaidi juu. Nikana kisogelea. Sina, basi nenda zako. We shehe muhuni sana wewe, unakikagua kidonda alafu unipi chochote. Nikamwambia wewe, najua taarifa zako, unatisha watu kwa hichi kidonda. Mimi nitakusaidia siku nyingine, sio leo. Leo umetaka kunitapeli kwa kunitisha. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunatishana kupita kiasi. Ikiwa Nabii Suleimani tunaambiwa aliyafuga au alikaa nayo, tena wewe unaogopa vipi? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema ulamau ummati kaambiyai bani Israila, Wanazuoni wa umma wangu mie ni sawa na manabii katika zama za Wanaisraeli. Nabii Sulemani ni nabii katika zama za Waisraeli, na walifanya kazi kwake. Washayatina kulla banna'in wa ghawasin wa akharina muqarranina fil asfadi, na mashetani kila mzamiaji, kila mjenzi na mzamiaji walikuwa katika mamlaka ya Nabii Sulemani, na wengine wameambatanishwa na ukarabati wa mambo, na wengine wakatafsiri, wengine wamebua mapingu. Sasa Nabii Sulemani ambaye ni sawa na mwanachuoni katika ummati Muhammad aliweza kuwatawala tena, sio wanachuoni tu ndio kuwaogopa majini vipi? Mie kidogo napata mashaka. Nilipelekwa sehemu moja ya Tanzania bara ambako palikuwa pana wazee wengi sana wanaongoza msikiti, lakini msikiti ule wanauendesha wanavyotaka wao. Miaka 90 mwanzoni nikakabidhiwa hapo. Wazee wawili walikuwa waganga sana, wana saati al-khabari, na siri yao kubwa ilikuwa msikiti ule usisaliwe alfajiri. Alfajiri hausaliwi kabisa, sala zote zinasaliwa alfajiri na Ijumaa hamna kusali. Kumbe wakati ule alfajiri ndio wana mazindiko yao pale, na membari ile wameizindika, kwa hivyo hawataki mtu apande pale siku ya Ijumaa. Mimi nikaenda nikaanzisha sala alfajiri, nikaanzisha sala ya Ijumaa msikiti huu. Vikaanza vita, fa'dhanu biharbi min Allahi wa rasuli. Vita, nilipigwa vita si vya kawaida, lakini nikasema tutapambana. Mimi nimeamua mawili, niifanikishe kazi au niondoke duniani. Kwa hivyo kifo nimekiamua. Tulipambana miaka hii mpaka wakasalimu amri, na wamefanya mambo si ya kawaida. Ningeshtuka, ningedata. Nitakupa kesi mbili tu. Siku moja nimekaa kitako barazani kwangu usiku, napunga upepo, nikaona kuku wanatoka vichochoroni kila mahala, wanakuja chini ya miguu yangu, kila sehemu wanatoka kuku fya kuku tele wamenizunguka, lakini nawaona mie tu, hakuna mwingine yote anaona. Ningeanza kusema jamaa, kuku hawa waondoeni, fyusi zingekwenda zake juu, ta ningedata. Ingekuwa wamekita njiani, kuku kuku kuku, chuma tayari kuisha kusukumia. Nikasema hawa si kuku, hawa si kuku, haya ni mambo tu yametumwa. Nikakumbuka aya inasema innama ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubtilu, innama ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubtilu, innama ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubtilu. Nikaipiga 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 mpaka wakatoweka. Mara pili nilikwenda mazikoni mchana, watu hawajazika, tuko msikitini, jogoo limeingia msikitini, linanitizama alafu linawika kokoriko kokoriko. Nini? Nikatazama huku na huku, pana watu, hakuna anayeangalia chochote. Nikaona ile jogoo naliona peke yangu, kumbe hawalioni. Nikaona naliona wangelifukuza. Nikatoka nje. Kutoka nje limenifuata, limekuja barazani, kokoriko. Kazi nyingine. Nikatoka nikaenda kakaa chini ya mbuyu, likaja kokoriko. Hakuna mtu analiona jogoo. Ningeanza kusema jamani, jogoo hili mnaliona linatoka msikitini tayari. Nikatulia kimya, nikakumbuka innama jitum bihi sihra inna Allaha sayubtilu, innama jitum bihi sihra inna Allaha sayubtilu. Piga ile kikaondoka kitu. Nimekutajia matukio mawili tu, ninayo kede kede ya kukwambia. Tukiyumba sisi wanazuoni na umma wote umesharibika. Mimi nimeumwa, huu unafika mwaka wa 5. Nimeambiwa ndumba hiyo ndumba, umeshindana na viongozi wa kisiasa, umeshindana na mkongwe, mkongwe hagewa. Twende kwa huyu, twende kwa nikamwambia siendi popote. Nitafanya matibabu ya hospitali, yamewezekana sawa, yameshindikana, Nitajitibu mwenyewe mpaka kufa. Unajifanya unajua wewe. Wewe unapinga pinga tu viongozi. Ndumba hiyo. Kunchezea wavyele, wayaona sasa. Kimya. Kila siku zikenda nazidi kuimarika kiafya. Na mwili wangu unazidi kukaa vizuri, nazidi kupendeza kama vile nitaoa mwari karibuni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.